Anaendelea kwenda juu gorofani, anachungulia watoto. Watoto wangu wanasumbua na mama yao kwamba
Mwananchi anayefahamika kwa jina la Komberiti Laizer, mkazi wa kijiji cha Oromiti kata ya Murieti jijini Arusha, amemlalamikia jirani yake aliyejenga ghorofa akidai kwamba watoto wake pamoja na mke wake wamekuwa wakilalamika kuchunguliwa. Mwananchi huyo ametoa malalamiko hayo mbele ya mbunge wa jimbo la Monduli Joseph Kadogo wakati alipokuwa akisikiliza kero, ambapo afisa ardhi aliahidi kwenda kufuatilia swala hilo ambalo mwananchi huyo amelilalamikia.
Mheshimiwa mbunge, mimi pia nina kero pamoja na kuwa mimi unanifahamu mimi kwa majina naitwa Kobereti Laizer. Mheshimiwa mbunge, mimi ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Losirwa. Lakini Mheshimiwa mbunge, mganga hajigangi, ndio maana nimeleta kero yangu kwako. Mheshimiwa mbunge, mimi naishi pale hii kitongoji cha Oremit ambayo ndio kwa Mromba, ambayo ndio mji ambaye inakuwa sana pale karibu na Drift. Mimi nilijenga zamani, lakini kuna jirani yangu ambayo amekuja amenunua tu ka sehemu, Mheshimiwa mbunge. Lakini sasa alichofanya Mheshimiwa mbunge, ni rafiki yangu, simtaji jina, alivyokuja yani tukaelewana vizuri, lakini baadaye hajaniambia anajenga, akapandisha. Alipopandisha akamimina tena. Sasa anaendelea kwenda juu gorofani, anachungulia watoto. Watoto wangu wanasumbua na mama yao kwamba sasa mtu amejenga gorofa, sisi mbona baba huongezi gorofa? Sasa Mheshimiwa mbunge, nimeenda kwa Natuli, hanisaidii kabisa, gorofa inaendelea tu kwenda. Mheshimiwa mbunge, nisaidie ili kidogo asiendelee kwenda juu.
Ghorofa mtu anaenda juu anaendelea kuchungulia watoto wenzake kwa chini. Je, sheria na taratibu inasemeje?
Mheshimiwa mbunge, tulipokea tukaangalia pamiti yake inaonyesha ni ghorofa kwenda ngapi.
Ngoja ni nani watakuja hawa kujiridhisha. Hebu mpe.
Asante Mheshimiwa mbunge, iko hivi. Na mimi sitaki mwenyekiti wa kijiji ya Mati kwa sababu nimeshampelekea malalamiko na wala hakunielewa, na huyu na tuko naye tu ananichekea. Iko hivi mheshimiwa, kama watu watakuwa wanahamia tu kwenye kitongoji kile wanajenga gorofa, ile sehemu ilikuwa inaitwa ni sehemu ya Kobereti, sasa hivi inaitwa ni pale gorofani. Hauoni sisi ambayo hatujengo magorofa majina yetu yatakufa?
Sawa, nimelipokea na tutaenda sasa hivi tukitoka hapa tunaenda hapo.